Vita vya Urusi vina mambo mengi sana. Mwanzo kabisa, kipindi vita vinaanza, magari ya kivita ya Urusi yalikuwa yameandikwa alama fulani ya herufi moja kama ishara ya jambo fulani kubwa katika vita hivyo. Hata mnamo mwaka 2021 wanajeshi walikusanyika mpaka mwa Urusi na Ukraine tayari kwa kufanya uvamizi, lakini baada ya magari ya Urusi kuvuka mpaka na kuingia Donbas, tuliona magari yamepigwa chapa ya herufi Z. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nini maana. Maana ya herufi Z ni vita dhidi ya Magharibi kwa kimombo, yani war against the West. Maana ya kubwa ya vita dhidi ya Magharibi nilidhani ni operation tu dhidi ya Ukraine, kumbe war against the West haikuwa na maana hiyo pekee, ilikuwa na maana kubwa kuliko watu walivyofikiri. Ni vita vikubwa na ni vita vya kimungu. Ndiyo maana neno Zapad, yani Z, ambapo watu wengi hawafahamu maana neno Zapad. Hili neno ndio hubeba nadharia nzima ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nchini Ukraine hali inaendelea kuzorota kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ubaguzi uliokithiri na mateso kwa mitazamo ya kisiasa, asili ya kikabila, lugha na dini. Muhtasari wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova huko Moscow Oktoba 20, 2022 juu ya mgogoro wa Ukraine. Kuna mambo muhimu na kusogezea aliyoyasema. Nchi za NATO zinaonekana kuwa katika ushindani baina ya nchi zao, zikijaza Ukraine kwa silaha na risasi, kutoa data za kijasusi, kutoa mafunzo kwa wanajeshi wake na kuisaidia kupanga operesheni za kijeshi, na hivyo kusonga mbele zaidi kwenye mstari hatari zaidi ya ambayo ni makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Kama msemo unavyosema, dhamiri yenye hatia hujitoa yenyewe. Ndiyo maana nchi za NATO zinajaribu kuelekeza lawama kwa yeyote anayeweza kutupilia mbali tuhuma. Wewe sio washirika tu wa uhalifu wa serikali ya Kiev, lakini wale ambao unalaani katika matamko na taarifa zako. Nyinyi ndio wafadhili wa shughuli za kigaidi za Kiev zilizofanywa kwa kuhusika moja kwa moja kwa NATO na wanachama wake binafsi wakiongozwa na Marekani. Akasema pia wazungu wanajaribu kuendelea na ndugu zao wakubwa wa Marekani. Nchi za Umoja wa Ulaya na taasisi za Umoja wa Ulaya tayari zimetenga dola bilioni 8.6 na mnamo Oktoba 17 mawaziri wao wa mambo ya nje walitia saini ujumbe wa usaidizi wa kijeshi wa kutoa mafunzo kwa makamanda 15,000 wa Ukraine katika ngazi mbalimbali katika miaka miwili. Bidhaa za kijeshi za NATO zinazotumwa kwa utawala wa Kiev huishia mikononi mwa magaidi, makundi yenye itikadi kali na wahalifu katika Mashariki ya Kati, Afrika ya Kati na Kusini Mashariki mwa Asia. Tunawaacha wachukue hizo silaha kwa sababu maghala yetu yamejaa silaha za NATO zisizo na ufanisi na hatuwezi kuzitumia. Kwingineko, Zelensky katokomea kusikojulikana, kashesha kamikaze ya washangaza manyang'au. Kuna viongozi wanafaa sana kuwepo kipindi taifa linapitia changamoto nyingi na ngumu. Nyakati ngumu huhitaji wapambanaji na sio washereheshaji kama Zelensky. Nyakati ngumu zinahitaji viongozi ambao watafocus kwenye matatizo yanayolikumba taifa. Nyakati ngumu hazihitaji viongozi wenye kupenda kusifiwa hata kwenye mambo ya kipuuzi na kijinga. Viongozi jadali waliibuka kipindi jamii inapitia nyakati ngumu. Sasa viongozi wa michongo wataonekana wahovyo tu pale ambapo jamii inahitaji majibu zaidi kuliko kelele. Nyakati tulizopo ni ngumu mno, lakini ugumu huu umechagizwa na migogoro mikubwa ambayo inaendelea duniani. Kubwa kuliko ni vita vya Urusi na Marekani kupitia Ukraine ambavyo vimepelekea vita vya kiuchumi. Vladimir Putin amesababisha mataifa kubadilisha mifumo yao ya maisha na kuepuka kuishi kwa mazoea. Sasa nyakati ngumu zinahitaji viongozi hodari zaidi na wenye akili kubwa, jenzi na imani ya wastani. Viongozi dhaifu hawawezi kufanya jambo lolote kwenye nyakati ngumu kama hizi. Hivyo mwanamama Liz angekuwa bora zaidi miaka 2000 mpaka 2010, lakini sio sasa, maana dunia ya leo ni vitendo zaidi na sio maneno maneno. Lakini siasa za Urusi zimewafanya viongozi wengi waonekane wapuuzi na hawana akili. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kuhusiana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon imesema. Wizara hiyo imesema kuwa Bwana Austin alisisitiza umuhimu wa kudumisha njia za mawasiliano baina ya Marekani na Urusi kwenye vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Alisema baadaye Oktoba 21 kwamba Austin ndiye aliyeanzisha mazungumzo hayo na kusema kwamba Oktoba 21 ilitoa fursa nzuri zaidi kwa pande hizo mbili kuzungumza, lakini Iran imeshaanza kupokea oda. Meja Jenerali wa Iran Yahya Rahim Safavi anasema takriban nchi 22 zimewasilisha zabuni rasmi za kununua ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran, zikiwemo Armenia, Tajikistan, Serbia, Algeria, Venezuela na nchi nyingine kwa sasa. Na nchi nyingine kwa sasa wameonyesha nia ya kununua ndege zisizo na rubani za Iran. Pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, yani bei ya Mwafrika 25,000. Piga namba 0762 155025 na 0787 145265. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.